Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza alifariki dunia tarehe 8 Septemba 2022 huku akiwa amezungukwa na wanafamilia wake waliomsindikiza katika usingizi wa amani baada ya kuwatumikia watu wa Mungu kwa muda wa miaka 70 huku akiwa ametimiza umri wa miaka 96. Baba Mtakatifu Francisko katika salamu zake za rambirambi alimwelezea Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza kuwa ni mfano bora wa kuigwa katika moyo wa huduma na kujitoa bila ya kujibakiza kwa ajili ya familia ya kifalme, watu wa Uingereza na Jumuiya ya Madola katika ujumla wake. Alikuwa ni shuhuda amini wa imani kwa Kristo Yesu na matumaini kwa ahadi zake za daima. Baba Mtakatifu aliiweka roho ya hayati Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza chini ya huruma ya Baba wa milele. Katika maisha na utume wake, hayati Malkia Elizabeth wa pili alibahatika kukutana na kuzungumza na mababa watakatifu watano kuanzia kwa Papa Pio wa 12 mwaka 1951 hadi kwa Baba Mtakatifu Francisko tarehe 3 Aprili mwaka 2014. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko amemteua Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje, ushirikiano na mashirika ya kimataifa, kumwakilisha kwenye mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza Jumatatu tarehe 19 Septemba 2022. Mazishi ya kitaifa yanayohudhuriwa na viongozi wakuu wa serikali kutoka sehemu mbalimbali za dunia yanafanyika kuanzia saa 5 kamili asubuhi kwa kutanguliwa na maandamano makubwa, na hatimaye Malkia Elizabeth wa pili atazikwa kwenye kikanisa kilichopo Windsor. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kutokana na kusuasua kwa mahusiano ya kidiplomasia kati ya Urusi, Belarusi, Myanmar na Zimbabwe, hakutakuwa na mwakilishi yoyote kutoka katika nchi hizi. Uhusiano kati ya Uingereza na Urusi ulivunjika mara baada ya Urusi kuivamia Ukraini. Hata hivyo, Rais Vladimir Putin hakuwa na wazo la kuhudhuria mazishi kutokana na vikwazo alivyowekewa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Uingereza ilivunja uhusiano wake wa kidiplomasia na Myanmar tangu mwezi Februari mwaka 2021 baada ya mapinduzi ya kijeshi kufanyika nchini humo na hivyo kupelekea machafuko ya kisiasa. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Nyumba yangu leo ni shimo udongoni, hakuna mlango, hakuna madirisha, kitanda changu na blanketi langu ni udongo mzito wanielemea.
Ole wangu mimi nilifanya ujinga kwa kuambatana na watu wa dunia. Ona leo wote wameniacha,